Mahakama Kuu imearifiwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma yani ODPP kwamba mchakato wa kuwezesha hukumu dhidi ya mwanajeshi wa Uingereza anayetuhumiwa kuhusika na mauaji ya Agnes Wanjiru mjini Nanyuki umeanza rasmi. Afisi ya DPP imewasilisha nyaraka husika kwa afisi ya mwanasheria mkuu ili kuwasilisha maombi kwa mamlaka nchini Uingereza kuanzisha rasmi mchakato huo wa kumrejesha mshukiwa nchini ili ajibu mashtaka. Hatua hiyo imeungwa mkono na familia ya mwenda zake Agnes, huku mahakama ikiagiza serikali kuipa familia ushahidi walionao ili wachangie kadri wawezavyo. Victor Ngaruya anaarifu kwa kina.
Imekuwa miaka 13 sasa tangu familia ya mwenda zake Agnes Wanjiru ianze safari ya kutafuta haki baada ya kutoweka kwake tarehe 31 Machi mwaka wa 2012 na mwili wake kupatikana ndani ya tanki la maji taka miezi miwili baadaye. Mwanajeshi wa Uingereza aliyekuwa akiishi katika kambi ya mafunzo ya majeshi ya Uingereza ya Batuk mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, akishtakiwa kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Agnes Wanjiru. Kesi hiyo imesikizwa tena leo katika Mahakama Kuu Milimani, ambapo imebainika kuwa njia pekee ya kumfikisha mshukiwa huyo mahakamani hapa nchini ni kupitia mchakato wa ushirikiano wa kisheria kati ya Uingereza na Kenya. Kwa mujibu wa Jaji Alexander Moteti wa Mahakama Kuu, huenda hatua hiyo ikachukua muda mrefu.
The authorities in Kenya cannot control the process in the UK, and the success of such requests is dependent on the willingness of the requested state to cooperate.
Afisi ya DPP ambayo tayari ilikuwa imepata kibali cha kumkamata mshukiwa huyo ilieleza mahakama kuwa imewasilisha nyaraka husika kwa mwanasheria mkuu ili achukue hatua za kisheria. Kulingana na familia, hatua hii imewaletea nuru kwenye giza la miaka mingi.
Today we are happy with how the court has directed, and we are hoping that going forward, this extradition process, if they can be able, they can fast track it.
Hata hivyo, mahakama imeamuru serikali kushirikiana na familia kwa kuwapa ushahidi walionao ili waweze kuchangia wawezavyo.
As the victims, we can assist the state with what we know, the evidence we have, and any other assistance we can offer to enable a fair trial.
Ni matumaini ya familia ya mwenda zake Agnes Wanjiru kwamba kupitia ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Uingereza na Kenya, mchakato wa kumwasilisha mshukiwa mahakamani nchini utafanikishwa na hatimaye watapata haki. Hata hivyo, mahakama imesisitiza kuwa haki za mshukiwa pia hazipaswi kukiukwa katika vyombo vya habari na kwingineko. Victor Ngaruiya, NTV, Nairobi.
Asante sana Ngaruiya kwa taarifa hiyo. Kwingine.